Ule ulioitishwa na chama cha wananchi, chama cha Chadema, Mheshimiwa Mbowe alisema anapata simu nyingi kutoka kwa viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi wakimwambia kuwa Mheshimiwa Lowassa hata akija huko hataweza kukusaidia. Hili tuhuma ama ile kauli ya Mheshimiwa Mbowe unaitizama vipi hasa?
Unajua kwenye idara yetu ya uenezi kuna idara ya propaganda. Sisi ndio idara yetu. Kwa hiyo yeye alikuwa anatumia propaganda. Kwa sababu gani? Ukitaka kuangalia katika ziara zao au katika mikutano yao, wao ndio walikuwa wanamsema vibaya Mheshimiwa Lowassa. Wao. Kwa hiyo wao ndio wanatakiwa waseme, wao ndio wanatakiwa wasafishe. Sasa wanasema wanakuja wengi, wako wapi? Na wanaokuja basi tuwasubiri. Lakini nataka nikuthibitishia hayo ni maneno tu.
Tupe sababu leo hapa umezungumza, hata wewe mwenyewe ni kiongozi wa ngazi za juu, lakini tungetegemea labda tungeweza kupata viongozi wengine wa ngazi za juu, tuchukulie kama Nape Nnauye na viongozi wengine wanaozunguka chama hiki cha Mapinduzi. Iweje hatuwaoni kwa siku ya leo?
Kwanza nataka nikwambie mimi ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Chama hichi kitofauti na vyama vingine. Hivi vyama vingine havielewi mipaka yao. Wakati unafika wakati wa kusema ni katibu wa siasa na uenezi anasema. Sasa hivi tuna mchakato nchi nzima wa kutafuta madiwani, wabunge, watu wanakwenda wanafanya kazi za kitaifa. Ndio utaratibu wa chama hichi. Kwa hiyo Nape anagombea Mtama. Kila mtu anajua. Na huu ni mkoa wa Dar es Salaam, amezungumzia kwenye Dar es Salaam. Hapa Nape unampata wapi wakati katibu wa siasa na uenezi mwenye mkoa wake yupo? Sasa ukitaka viongozi wa taifa watafute viongozi wa taifa kwa wakati muafaka. Lakini hapa hawezi kuja. Jakaya yuko Swizi. Kidana anafanya kazi zingine za chama. Kazi za kujibu hizi ni kazi ndogo tu sisi viongozi. Nataka niwaambie chama hichi kina mtandao, kimetanuka. Kina viongozi wa kata, matawi, shina. Kwa kila nafasi kuna nyanja zake, watu wanaosema wapo. Mimi ndio msemaji wa mkoa huu. Na yule amesema Dar es Salaam, unamtaka nani tena zaidi ya mie? Mimi ndio mwenye dhamana ya siasa katika mkoa huu.
Na mimi nauliza, katika umesema mnatarajia kushinda, labda ushindi wenu mnatarajia kushinda kwa namna gani? Kwa kutumia Tume ya Taifa ya Uchaguzi au goli la mkono kama alivyosema nani? Ushindi wenu.
Mimi kwanza sina uhakika kama lilisema goli la mkono. Nasema utekelezaji wa ilani tumetekeleza vizuri. Ndio tunacholingia. Lakini kingine tumemweka mtu pale Magufuli. Wakati tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu.
Swali. Mmesema kwamba mnatarajia kushinda. Kushinda, mnatarajia ushindi. Sasa mnategemea kushinda kwa namna gani? Mtakuwa tayari kwa kusikiliza matakwa ya wananchi au mtatumia vyombo vingine vya maamuzi ikiwepo kama kauli ambayo ilikuwa imeenea sana ya goli la mkono?
Mimi hiyo kauli ya goli la mkono mimi sina. Nataka mimi nakupa reality ambayo nakwambiaje, tunakwenda kushinda asubuhi kweupe, tena kwenye kura za haki, wala hatuna tatizo. Mgombea, unajua nataka nikwambie hakuna chama chochote mpaka sasa hivi kimetangaza mgombea. Sisi tuna mgombea ambaye anakubalika, anauzika, anajua kujenga hoja. Nataka nikwambie tusubirini kwenye majukwaa ndio mtajua kwamba hiki chama kinashinda saa ngapi. Na wewe mwenyewe utashawishika kutupasie kula. Tunajidai mashule, tunajidai mabarabara, tunajidai kwa kila kitu. Utekelezaji wa ilani umetekelezwa. Kwa hiyo sisi ndio tuko katika hilo.